Basi na sasa ni katika sehemu ya 126 ya Love and Secret, yani 126 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Na hii ni kwa mashabiki wote ambao wananitafuta wakiwa ndani ya mipaka ya TZ. Lakini kwa wale mashabiki wangu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya Afrika, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana.
Kolay değil.
Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 126 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Uçurumlar kolay değil ki bu. Dolunca gözlere.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Ali anasema kwamba safari hii Uygar ndakuzika, tena kuzika mzima mzima.
Sefer seni.
Anawasha gari kati Sevda akiwa anajiandaa ndani. Moja kwa moja anamfuata kule nyumbani kwake. Bwana Meti yuko ofisini kwake, ndugu yake na Takaj. Mlango ulikuwa unagongwa, alikuwa ni msaidizi wake anaingia.
Şartlar olgunlaştı Kubat.
Anamwambia anaona mambo yanaiva.
Gömeceğiz.
Anamwambia leo tunamzika pilot.
Hani pilotun cezasını
Lakini watu wa juu wamesema kwamba adhabu ya pilot iwe ni ya maisha.
Bugün toplantıda
Akamwambia hii sio issue ya mtu mmoja.
anlatacağım.
Nitawaambia na wataelewa, lakini leo ni lazima tumzike pilot.
Acele etme.
Kwa hiyo hali tunamfanya nini?
Bugün
Akamwambia usiharakishe. Tunaanza kwanza na pilot, kesho tunamaliza na Ali.
yarın Ali.
İyi de pilotu nasıl bulacağız?
Kwa hiyo pilot tutampata vipi? Kwa sababu amekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia, anajificha tu. Itawezekanaje kumpata? Akamwambia lazima tumpate.
Çok iyi biliyorum.
Najua wapi kwa kumpata pilot.
Toplantıya bir gidelim mi?
Kwa sababu hawa wawili ni majnuni kwenye mapenzi.
Sonra
Anachofanya nikimaliza kikao naenda kumtembelea Miss Duygu. Basi gali Ali moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Uygar. Safari hii hajakuja kwa heri, amekuja kwa shari. Mlinzi anamsimamisha, anamwambia nikusaidie nini mister?
Buyurun
Akamvuta akampa, mtu amezimia chini. Kashuka ndani ya gari mdogo mdogo. Leo ama zake ama zangu. Anatoka mwingine, jaribu bahati yake, lakini wapi. Pigwa kama mbili tatu hivi za haraka haraka. Anakupoteza fahamu kwa muda hivi, unaenda katika ulimwengu mwingine. Kama wewe ni mtenda dhambi, basi ulimwengu wa kuzimu. Mwingine anakuja baada ya kuona tafulani, lakini yeye anapigwa moja takatifu. Mwingine anashuhudia balaa ambalo linaendelea hapa, naye anaenda kupambana kwa sababu ndo kazi ambayo inamuingizia chakula, ni kazi ambayo inafanya barabara ya chooni isiweze kuota majani. Toa bastola, lakini anaambiwa tulia,
At silahını.
dondosha chini. Akaweka chini kweli. Wa kwanza akazimishwa, kisha akamsogelea mwingine, naye akamzimisha pia hivyo. Anayemtaka yeye si Hawa, anayemtaka ni Uygar ambaye anacheza na akili zake na amemuonya mara nyingi sana, lakini ameshindwa kusikia. Wanasema asiyesikia la mkuu basi huvunjika guu. Mwingine anatoka pia anazimishwa hivyo mlangoni bila kelele zozote zile, moja kwa moja mpaka ndani, anarudisha mlango. Uygar! Mr. Cox anashtuka baada ya kumuona Ali amekuja, anajua balaa hilo limeshaingia. Mmoja anazinduka sasa hivi, anachukua simu na kumpigia Sapo, anaambia Sapwe, Ali Horgul tayari yuko ndani hapa.
Ne?
Ali hujaa, anafuata nini? Ikabidi amfuate Uygar kumpa taarifa. Akamwambia Uygar yuko wapi?
Neden soruyorsun?
Kwa nini unamuuliza?
Neyse ben kendim bulurum.
Akamwambia kama mnijibu basi nitamtafuta mwenyewe. Uygar! Anapanda juu ya Roshan kumtafuta. Uygar huko huko anapunga zake upepo bila kujua kwamba kuna balaa zito zaidi ambalo limeshaingia. Anaambia Uygar, Ali amekuja, triki zako zote ameshazijua.
Yaptıklarını öğrendim. Şimdi?
Amejuaje? Yuko wapi?
Canımızı
Akamwambia yupo chini hapo. Akamwambia nilishakwambia, ona sasa kifo kinatujia hiki. Akamwambia tupiteni mlango mwingine, la sivyo akikuona lazima kuue. Twendeni, njia iko huku.
Mjomba pamoja na Yugalo wanatoka mbio mbio, wanapita njia za chocho kumkimbia Ali. Wanatokezea upande wa pili na wanaingia upande mwingine ambako wanaamini Ali hawezi kufika huku. Ali alipanda mpaka juu katika chumba cha Yugal lakini alimkosa.
Nerede bu herif?
Akamwambia huyu mtu yuko wapi?
Lan, demek ki çıkmış.
Akamwambia atakuwa ametoka, wa nini unamtafuta lakini?
Siz niye hala burada kalıyorsunuz?
Akamwambia hivi, kwa nini nyinyi mpaka sasa bado mko hapa? Kwani unataka nini kutoka kwa Yugal?
Bey'den değil. Biz ondan iyilikten başka hiçbir şey görmedik.
Sisi kwetu ni mtu mzuri tu huyu. Amefanya nini?
Bakın.
Akamwambia sikiliza niwaambie.
Kendinizi çaresiz hissediyorsunuz.
Najua mmekosa tumaini.
O yüzden de o
Na mnamuona kama vile huyu mpuuzi ni mtu mwema sana, lakini hamjui nini ambacho anakifanya nyuma ya pazia.
artık doğru değil.
Haitachukua muda mrefu sana.
Size en kısa zamanda
Nitawatafutia sehemu ya kukaa. Hapa mtaondoka. Elewa hilo. Mzee Pleshe na Mpanda. Mr. Koksal, mme wangu Koksal, nini kinatokea?
Köksal. Tamam Köksal.
Akaambia kaa chini basi, pumzika.
Köksal. Kino.
Koksal, nini lakini?
Ben şöyle otursana biraz hadi.
Mzee, kumbuka na tatizo la pressure eh. Yugal amejifungia ndani kama kuku vile. Anaambia amejuaje lakini?
Kabiliyetlerini sorgu.
Akaambia tatizo sio la Ali, tatizo ni la kwako wewe.
Onda değil.
Nimekuzuia mara nyingi lakini hata uelewi Yugal.
Bizi burada bulamazsa.
Na nakwambia asipokupata hapa ipo siku atakutafuta na atakuua.
Yakup
Akamwambia Yakub, naomba unitafutie Yugal Sarkaya anapatikana wapi?
Kaya'yı bana bulur.
Ben adam mı?
Akaambia Yugal si yule ambaye alicheza mchezo na Sevda.
Ama bu da bunu biliyor.
Akaambia huyo huyo. Nimeenda nyumbani kwake lakini ameniambia kwamba hayupo. Najua atakuwa amejificha sehemu. Kwa hiyo mtafute yuko wapi, then uniambie.
Toplan.
Nipe taarifa wapi ambako anapatikana. Basi sawa, nimekuelewa. Mara simu ya Sapu ilikuwa inaita.
Efendim?
Anaambia nakusikiliza.
Ali Hüroğlu
Ali Horgolt Ali ameshaondoka. Kwa hiyo mambo yako shwari. Mambo yako bie.
Ali evden ayrılmış.
Ali ameshaondoka. Kwa hiyo tuwe huru. Pumzi zinawashuka Ankori pamoja na Yugal. Maana wanajua balaa lake. Wote washashuhudia zaidi ya mara mbili hivi. Amesema inabidi nimtembelee Ali au Mr. Kutbey niende kukombea msamaha.
Konuşacağım.
Lakini bila hivyo Ali lazima atakuua.
Arada bir zahmet. Çalış.
Lakini usije ukatumia simu yoyote ile, maana ukitumia tu simu imekula kwako.
Olun.
Ali lazima akukamate.
Yoksa Ali'nin seni bulması uzun sürmez.
Nakwambia yale atakutafuta kwa udi na uvumba. Jomba anamuogopa sana Ali.
Uygar.
Yugal,
Bir süre
unaonaje kwamba tungeondoka kwa muda kidogo?
öyle yapacağımı düşünüyorum.
Hamna, siwezi kuondoka kwa sababu Ali ameshakuja hapa amenikosa.
Meğer
Hawezi akaamini kwa mimi niko hapa. Kwa hiyo hawezi kurudi tena. Kuwa na amani sasa.
bir kere buraya baktı.
Tayari hili tumeshashinda. Hapa hawezi kurudi tena.
Peki.
Mzee Pleshe na Mpanda anaulizwa kwa nini?
Bir gün benim
Anasema naamini siku moja Ali atakuja kama hivi alivyokuja kwa Yugal.
de böyle gelecek.
Na akija sijui nini kitatokea.
Diyorsun Köksal.
Akamwambia Koksali, usihofu katika hilo.
Konu kapandı tamam.
Lakini wakati wanazungumza hayo yote, kumbe Yugal alikuwa amebana pembeni anasikiliza.
Ne dememi istiyorsun?
Nikwambia achana na hii mada tena.
Konu kapanmadı mı dememi
Huyu mtu hawezi kuzungumzia hili jambo.
düşünecektin.
Elimde miydi Hayriye?
Akamwambia mikono yangu ina nini Haria?
Verseydim.
Mimi ni muuaji.
Böyle yaşıyor muyuz?
Kwa hiyo
Böyle çok güzel yaşıyoruz Köksal.
kama ni muuaji unataka kufanya nini?
Öldürdü.
Umemuua mtoto. Hilo ni kosa pia. Yugali bado hajaelewa elewa, anasikia tu kwamba mzee kaua mtoto lakini hajui ni mtoto wa nani.
Bir çocuk öldürdü.
Umemuua mtoto ambaye hana hatia yoyote. Boli mweli si tuishi. Ulikuwa na sababu gani? Ona sasa mambo yanavyoenda.
Sen de hep
Anasema ni bora mngekuwa mmekufa nyie kuliko kile kitendo ambacho nilikuwa nimekifanya cha kumuua mtoto wa Ali.
Zaman en kolayını seç Köksal.
Akamwambia sikiliza Koksal, inatakiwa saizi ujifikirie mwenyewe.
İyi düşün. Ben de akıl.
Kwanza binti yako tayari ameshaolewa na huyu mtu ambaye umemuua mtoto wake.
Ne yapayım peki Hayriye?
Sasa ningefanya nini Haria?
Hadi söyle ne yap?
Nini ningefanya?
Sen söyle ben yapayım.
Niambie.
Kader adalet mi dersin?
Ningewacha nyie mfe?
Ne dersen de.
Mimi nimemuua kwa bahati mbaya na hii ndio hatima ya tukio ambayo nimelifanya.
Bitirebilseydim. O adamın oğlunu öldürmezdim.
Na hii ni kama vile adhabu ambayo ninayapata kwa kumuua mtoto wa Ali.
Gari anapata habari mpya.
Ah be Köksal be.
Anamwambia lakini ukuelewa Köksal.
Hiçbir şey
Light kama ungelielewa kama mambo yatakuwa hivi, mambo yatakuwa shagara bagala, usingelifanya hili.
Oğlunu bilir.
Angalia sasa, binti yako ameolewa na mtu ambaye umemuua mtoto wake.
Ama masum bir çocuğu öldürmek kaderi değildir.
Hiyo sio hatima. Hatima ni wewe kumuua mtoto wake. Hiyo ni dhambi ambayo haiji kusaulika. Kisha mama akakacha akasepa. Yugari anatabasamu, anajua wow, kumbe mambo yako hivi eh? Nimeshapata kingine cha kumtesea Sevda. Anajifanya anatokea saizi.
Uygar Bey mü?
Mr. Yugal, umesharudi?
Sizi arıyordu.
Aliyekuwa nakutafuta sana, alikuwa na hasira sana.
Geliyor.
Kwani umemfanya nini?
Yok bir şey.
Yugali leo ana furaha kweli kweli.
Bir yanlış anlaşılma oldu.
Anamwambia tulia, ni mambo madogo tu, nitayaseto, nitaweka kila kitu sawa.
Müsaadenizle.
Basi kwa ruhusa yako naomba niondoke. Nakwambia tangu Yugari azaliwa hajawahi kuwa na furaha kama leo hii, kwa sababu hiki alichokipata anaamini atakitumia vizuri sana. Niliwaambia kwamba katika movie hii hakuna mtu hatari kama alivyokuwa Yugal. Wote hao wengine wanatisha, lakini Yugali ni mwamba, yaani ni balaa zito zaidi. Akipata pointi ndogo tu anaitumia. Nakwambia amekunja mpaka 4. Sapo anarudi, anamwambia vipi, hiyo furaha uliokuwa nayo imetoka wapi?
Hayırdır? Keyif?
Ali amekufa nini?
Ali mi ölmüş?
Ali değil.
Akaambia sio Ali, ila mtoto wa Ali ndio ambaye amekufa.
Anlamadım.
Sijakuelewa, una maana gani?
Öyle bir şey öğrendim ki sen.
Nimepata kitu Sap.
Bundan sonra hüküm de
Kuanzia leo hii nitaamua chochote ambacho nakitaka.
ferman da ben.
Kuanzia sasa.
Neden bahsediyorsun?
Sijakuelewa, unazungumzia nini kwani?
Sarıkaya her şeyi
Yugal Sarıkaya atarudisha kila kitu ambacho amekipoteza.
Uygar biraz açık konuşun.
Yugal, hebu ufunguka kwanza. Ambia Sap, nyamaza.
bilmeme
Siwezi kuambia kitu ambacho wewe mwanzoni ulikuwa hutaki kusikiliza. Ila ninachokwambia ni kwamba naenda kumfuata Sevda saizi.
sen şimdi Sevda'yı da Ali'nin yanından ayrılır ayrılmaz
Ni lazima aondoke kwa Ali haraka sana, na atafanya kile kitu ambacho mimi nakihitaji.
gerisi
Ali seni ararken
Akamwambia Ali anakutafuta, alafu utoke hapa uende kwenye nyumba ya Ali tena.
İyiyim sen.
Akamwambia ndo hivyo, hakuna cha kuniogopesha.
Hiç olmadığı kadar.
Anaambia tangu nizaliwe sijawahi kuwa na furaha kama hivi Sap. Yaani nina furaha kweli kweli. Basi baada ya kwenda kwa Yugari amerudi Sevda. Nakwambia mtoto Sevda anatoka, anawaka waka, anameremeta, ametupia mavazi fulani hivi, bega moja nje nini. Saizi ni huru, anamkumbatia tu kwa sababu tayari ni mpenzi wake, anamshika popote pale. Touch touch me baby. Mara simu yake ilikuwa inaita, ni namba ya kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi.
Arıyorlar.
Akaambia ni kampuni ananipigia simu.
Ya kızmazsan
Akaambia kama utakuwa na hasira niambie, nitakata hii simu.
bilir miyim? Ya da kaldı ya.
Najua upigaji picha ukuisha. Akaambia hebu achana hizo habari. Ule ulikuwa ni mpango wa Yugal.
Anladın?
Una maana gani?
Şirketin batması.
Akamwambia kampuni haikufilisika wala nini. Yugal fanya vile lengo tu aweze kukupata wewe.
Ne diyorsun sen ya?
Sijaelewa una maana gani? Uko serious?
O kadar çalışan
Ina maana na wale watu ambao walikuja kwenye kampuni, amesema ni kawaida kampuni inapofilisika watu kama wale lazima waje kwa sababu wana wasiwasi na kazi zao. Kwa hiyo Yugal alikuwa amewatisha ili waje mbele yako na wewe uwaonee huruma.
Banyodayken tesadüf değilmiş.
Lakini hakuna kitu kama hicho. Sevda ndo anasanuka saizi.
soracağım o pis.
Anamwambia nitamuua huyu mpuzi. Tulia Sevda, tulia, tulia, tulia. Relax. Relax.
İnandım yalanlarına. Gidip hesabını
Akamwambia niache niende. Tulia kwanza.
Ne oldu?
Huna haja ya kwenda huko. Doze doze, uko na mimi saizi.
Sevda.
Sevda,
Hadi gidelim.
acha kila kitu.
Her şeyi arkamızda bırakıp gidelim.
Kila kitu kiende sawa. Wewe uko na mimi saizi.
Gidelim.
Basi sawa.
Ben nereye istiyorsan
Cha msingi ninachohitaji mimi ni kuwa karibu tu na wewe Ali. Basi penzi limetaradadi bwana.
Yaptığımız bir şey var gitmeden önce.
Mambo yamekuwa ni bulbul. Anaangalia zile pete ambazo alikuwa amemvisha Sevda na tabasamu, uzuri unazidi maradufu.
Hiç parmağın.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 126 ya Love and Secret, yani 126 ya mapenzi na siri, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 127, yani 127 ya Love and Secret. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelir.